Alhamisi, Agosti 12. Mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Karibu tufuatane pamoja. Tutafakari neno la Mungu linalotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu wa neno. Ujumbe wetu leo unasema tunatekeleza hukumu juu ya shetani na mapepo yake. Neno letu la msingi linatoka kutoka katika Zaburi 149 mstari wa 5 hadi wa 9. Nalo linasema, watauwa na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu, wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandaliwa. Hiyo ndio heshima ya watauwa wake wote. Haleluya! Bwana Yesu anashikilia nafasi yote iliyotukuka iliyopo. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, juu sana ya mamlaka zote na nguvu na uweza na tawala na kila jina litajwalo. Lakini sehemu inayofurahisha zaidi ni kwamba u ndani yake umeketishwa pamoja naye katika ufalme, pamoja na mamlaka juu ya shetani na wakuu wake wa giza. Rejea Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Hiyo ndio sababu katika Ukristo hatupigani na shetani au kujadiliana naye, tunamkemea atoke. Tunatumia mamlaka na kutekeleza hukumu juu ya shetani na watawala wa giza. Wamekwisha kuhukumiwa, na sisi ndio wenyewe tuliopewa mamlaka kutekeleza hukumu. Ni sehemu ya urithi wetu katika Kristo. Kutekeleza juu yao shetani na mapepo yake hukumu iliyoandikwa. Heshima hii wanayo watakatifu wake wote. Haleluya. Rejea Zaburi 149 mstari wa 9. Katika Yohana 16 mstari wa 11, Yesu alisema, mkuu wa dunia hii amekwisha kuhukumiwa. Ni jukumu lako kuendelea kumweka chini ya miguu yako. Hii ndio sababu Biblia inasema mkemee atoke. Huhangaishani na shetani. Kufufuka kwa Yesu Kristo kumekufanya uwe bingwa. Unafanya kazi kutokea juu sana katika ulimwengu wa roho ambako maneno yako yanakwenda na mamlaka ya Mungu. Hata sasa, mkabili shetani kwa maneno ya nguvu na vunja ushawishi wake juu ya mji wako, juu ya jiji lako, juu ya nchi yako, nyumbani kwako au katika mazingira yako. Wewe ndiwe mwenye mamlaka. Tumia mamlaka na dhamana. Tumia mamlaka yako katika jina la Yesu kuharibu na kupindua kazi zake. Yesu alikupa mamlaka yote mbinguni na kote duniani. Rejea kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 18 hadi 19. Yatumie kila siku dhidi ya shetani na mapepo yake ya giza. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Ninatembea katika mamlaka juu ya shetani na wafalme wake wa giza, kwa sababu nimeketishwa na Kristo katika utukufu, mamlaka na nguvu. Natawala na kumiliki juu ya hali zote na vitu vyote vya dunia hii, leo na hata siku zote, kwa sababu ninaishi ndani na kwa jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi tunayopata kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 6. Neno linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Na pia kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 18 hadi 19. Amin nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Kutoka katika Yohana sura ya 12 mstari wa 31, tafsiri ya Amplified Classic Biblia inasema, sasa hukumu, mgogoro wa au hukumu juu ya ulimwengu huu ipo. Hukumu sasa imekwisha kupitishwa juu ya ulimwengu. Sasa mkuu yule mwovu, mtawala, mfalme wa ulimwengu huu atatupwa nje, atafukuzwa.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.